Kwa kitambo kirefu masista wamekuwa alama ya utu wema na kujitoa sadaka kwa maisha walioyachagua. Katika jamii nyingi wanaheshimika na hata katika filamu mbalimbali wamekuwa wakionekana kutenda mema ya kusaidia watu, japo kuna baadhi ya filamu zimewahi kutuonyesha jambo la tofauti. Kama umewahi kutazama filamu ya kutisha ya The Nun, nadhani utakuwa unanielewa hiki ninachomaanisha, kwani hii ni moja ya filamu chache zinazoonyesha nun au tuseme sister kama wengi tulivyozoea, akitisha watu na kufanya mambo ya ajabu. Ni kisa cha kufikirika, lakini wacha nikupashe habari ya watu ambao wakiona filamu hii wanaweza fananisha na kile walichopitia katika kituo cha kulelea watoto yatima kilichokuwa chini ya masista wa Kikatoliki. Watoto hawa ambao kwa sasa wengine ni wazee na watu wazima wanaeleza matukio ambayo yakiwa kwenye filamu basi itaingia moja kwa moja kwenye kundi la filamu za kutisha. Wanasimulia mateso mpaka mauaji yaliyofanywa na masista hao. Kabla hatujaendelea, ningependa kutoa angalizo. Kila kinachozungumzwa kwenye video hii ni kutokana na yale yanayodaiwa kufanyika katika kituo hicho, na wala hatuelezei kwa namna yoyote ujumla katika vituo vingine vya masista hawa. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao wameendelea kutoa michango yao kuhusiana na harusi yangu, na wale wanaopenda kuendelea kuwasiliana nami au kutuma michango yao, tafadhali tuwasiliane kupitia namba hiyo inayoonekana katika skrini yako. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Kama umelelewa na wazazi wako, basi shukuru Mungu, kwani kuna mamilioni ya watoto duniani kote ambao kwa sababu moja au nyingine wanajikuta mikononi mwa vituo vya kulelea watoto yatima. Hakuna atakayepinga kuwa Kanisa Katoliki linaongoza kwa kuwa na vituo vya kulelea watoto yatima na wale wanaotoka kwenye hali ngumu ya maisha. Mamilioni ya watu ambao sasa wanaendelea na maisha yao wamepitia katika vituo hivi. Lakini jambo la kusikitisha ni kuwa kati ya watoto wote wanaoingia katika vituo hivi, sio wote wanaotoka wakiwa salama. Na hapa napenda nikuweke wazi kwamba video hii itaongelea kile kilichotokea katika kituo cha kulelea watoto yatima kiitwacho St. Joseph Orphanage kilichopo huko Barrington, Vermont nchini Marekani. Kituo hiki kilifunguliwa mwanzo wa miaka 1900 na kimelea maelfu ya watoto. Kilikuwa na heshima kubwa sana kwa miaka mingi mpaka pale watu waliolelewa katika kituo hicho kati ya miaka 1930 mpaka miaka ya 70 walipojitokeza na kueleza waliokuwa wakiyapitia na yale waliyoshuhudia katika kituo hicho. Kesi ya kwanza ilianza mwaka 1993 baada ya mtu mmoja aitwaye Joseph Balquin kumfuata mwanasheria aitwaye Philip White na kumweleza kuwa baada ya kuoa mkewe aliona makovu katika sehemu zake za siri. Alipoulizwa, Joseph akasimulia kile alichopitia utotoni katika kituo hicho cha kulelea watoto yatima. Mke wake alishindwa kuvumilia, akamshauri mumewe kwenda kwenye kituo hicho kuwaeleza ili wamwombe radhi kwa kile alichokipitia mikononi mwao. Joseph alikwenda akakutana na makatekista wawili ambao hawakuchukulia uzito jambo lake, ndipo akaamua kwenda mahakamani kufungua kesi. Joseph anadai kuwa wakati akiishi katika kituo hicho katika miaka 1950 alishuhudia mambo mengi ya kutisha yakifanywa na masista hao, kuanzia mtoto kusukumwa kwenye ngazi, watoto kupigwa mpaka damu zinatoka puani, bila ya kusahau yeye mwenyewe alichanjwa chanjo sehemu za siri na kitu chenye ncha kali na moja ya masista. Kesi hii ilifungua milango ya watu wengine walionyanyaswa katika kituo hicho kuanza kufunguka na kueleza kile walichopitia kituoni hapo. Na hapa ndipo maovu yaliyokuwa yakifanyika kwenye kituo hicho yalikuja nuruni. Watu hao ambao sasa walikuwa ni watu wazima walidai kuwa katika kituo hicho watoto kufa ilikuwa ni jambo la kawaida sana, si kwa sababu ya magonjwa, bali kipigo, kuteswa na hata kukaa njaa kwa muda mrefu. Kwani wanadai kuwa watoto walikuwa wakifungiwa makabatini kwa masaa, na mbaya zaidi, wengine walikuwa wakifungiwa na kusahaulika kwa siku kadhaa, jambo lililopelekea afya zao kuwa mbaya na wengine hata kufikia hatua ya kupoteza uhai. Wahanga hao wanadai kuwa masista walikuwa wakali sana na walikuwa wakiwapa adhabu ambazo mtoto hawezi kuzibeba. Wanadai walikuwa wakining'inizwa kichwa chini miguu juu kwenye visima, madirisha yaliyo ghorofani. Walipewa adhabu za kupiga magoti au kusimama kwa masaa mengi, bila ya kusahau kunyimwa chakula. Wanadai maisha yao hapo ilikuwa ni kama jela, kwani ilifika wakati hawakuwa wakifahamiana kwa majina bali kwa namba kama ilivyo kwa wafungwa.
Katika watu waliotoa shuhuda ni mwanamama aitwaye Sally Dale ambaye alikuwa kituoni hapo katika miaka 1944. Anadai siku moja akiwa anatembea kuingia ndani, alisikia mlio wa kioo cha dirisha kupasuka. Alipoangalia juu, akaona mtoto akitoka kwenye dirisha ya ghorofa ya juu na kuanguka mbele yake. Pale pale mtoto huyo alifariki, na Sally alipoangalia juu alimuona sista ambaye hakumtambua ni yupi. Nyuma yake kulikuwa na sista mwingine ambaye alimchukua akampeleka nyuma ya jengo na kumwambia alichokiona ni mauzauza tu yaliyo kichwani mwake, hivyo inabidi asaidiwe. Sally ambaye alikaa kwenye kituo hicho tangu akiwa mtoto mpaka ujana, alidai alishawahi kuumwa kiasi cha kutapika. Alitegemea kupata msaada kutoka kwa masista hao, lakini alichokipata mpaka hii leo bado kinamuumiza. Sally akiwa mtoto mdogo alilazimishwa kula matapishi yake licha ya hali yake ya kuumwa sana. Kwa macho yake alishuhudia mtoto akichoma moto kwenye vidole kwa kudaiwa kuiba pipi, na mtoto mwingine aliachwa azame kwenye maji ya mto. Mwanasheria Philip White alielewa wazi kuwa kufungua kesi dhidi ya dayosisi ya Kikatoliki ya eneo hilo isingekuwa rahisi, lakini kwa kadri watu walivyokuwa wakijitokeza, alipata ujasiri na kufungua kesi hiyo. Mwanasheria huyu alikuwa na uzoefu wa muda mrefu wa kufanya kesi za watoto kunyanyaswa, lakini hii ilikuwa ni rahisi, kwani watu walionyanyaswa walikuwa ni watu wazima na waliweza kujieleza wenyewe mbele ya mahakama, tofauti na za watoto wengine ambao mara nyingi huwa waoga. Baada ya kesi hiyo, Joseph na watu waliojitokeza kueleza walivyonyanyaswa walilipwa kiasi cha pesa ambacho hakikuwekwa wazi. Wahanga wa mateso hayo zaidi ya 100 walijitokeza kupokea ofa ya dola 5,000 iliyotolewa na kanisa kama sehemu ya kuwapooza kwa kile walichotendewa. Hivi sasa kituo hichi cha watoto yatima kimefungwa moja kwa moja na hakiendelei kutunza wala kulea watoto. Hii si mara ya kwanza kusikia visa vya vituo kama hivi. Kituo kingine kilichopo nchini Uingereza kilikuja kugundulika kuwa si kama watu wanavyodhani, kwani kwa miaka kadhaa watoto wamekuwa wakiteswa na kufanyishwa kazi bila huruma. Licha ya tuhuma nyingi kukataliwa, mwanaume mmoja alithibitisha hilo kwa kuwachukua polisi na kwenda nao mpaka katika kituo hicho, kisha kuwaonyesha karatasi aliyoificha kwenye jengo hilo miaka 26 iliyopita, karatasi ambayo aliandika mateso aliyokuwa akiyapitia. Bahati mbaya, moja ya masista waliokuwa wakihusika aliyekamatwa na kukutwa na hatia, lakini kutokana na umri wake kuwa mkubwa sana hakuweza kupelekwa jela, badala yake akashauriwa kwenda mapumzikoni. Asante kwa kutazama video hii. Nipe maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.